Kwanza ni adhima yangu kutembea katika masoko yote ambayo wamachinga wamepelekwa, ili kwanza kujionea kinachoendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikubaliane na wewe kwamba kazi yangu ya kwanza sio kuwapanga wamachinga, kwa sababu zoezi hilo mlishalifanya na mlifanikiwa. Hongereni sana. Nimeshaanza kazi hiyo Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Meya. Mimi mwenyewe nilitembea kwa mguu siku ya Jumamosi, nilitembea soko lote, inaitwa soko kuu. Nilitembea kibanda kwa kibanda, nilikuwa peke yangu tu. Lakini pia nikatembea soko linaitwa Samunge, nimetembea mtaa kwa mtaa. Lakini changamoto inayojitokeza ni kwamba miundombinu sasa, hasa kuelekea kipindi hiki cha mvua. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa muda mfupi wa uongozi wake ametuonyesha uwezo mkubwa wa uongozi. Rais wetu yeye si muongeaji wa maneno mengi, lakini anafanya mambo makubwa na yanaonekana kwa macho. Jiji letu tayari tuna vyumba 100 karibu na 5 vya madarasa, si ndio? Na mimi nimevitembea vyumba vyote 105 ndani ya siku 3, nimejiridhisha kwamba kazi imefanyika vizuri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jiji la Arusha ni jiji la kitalii. Ni jiji ambalo lina sura ya kimataifa. Imekuwa na changamoto nyingi sana. Na changamoto kubwa ambazo zimekuwa zinazungumzwa ni ujenzi wa stendi ya kisasa ambayo mchakato wake ulianza muda mrefu sana. Lakini leo chini ya serikali ya awamu ya sita tunaona unakwenda kutimia. Imekuwa na changamoto ya barabara sana. Kumekuwa na kilio cha muda mrefu cha wananchi kwamba barabara nyingi zinajengwa tu katikati ya jiji hapa. Tunaacha kufungua jiji kiasi ambacho foleni inaongezeka. Kwa tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba mradi wa TACTIC umekuja na moja ya mapendekezo ambayo tumeyaona yanakwenda kufungua jiji la Arusha. Sasa kupitia mradi wa TACTIC yanakwenda kujengwa masoko ya kisasa.
Pale ambapo pana ulegevu katika halmashauri kuweza kutoa huduma, basi mradi wa TACTIC utakwenda kupangalia na kupaimarisha. Fanyika uwekezaji kwenye miundombinu ili kuweza kuboresha miji yetu vizuri. Mradi huu umepanga kutumia jumla ya dola za Kimarekani milioni 500 ambazo tukizibadilisha kwa fedha zetu za Tanzania ni zaidi ya shilingi trilioni 1 na milioni kama 150.